Kwanza tumekuja hapa airport kwa ajili ya kuona ni jinsi gani wamejiandaa kwa ajili ya tahadhari juu ya virusi vya korona. Lakini sasa hapa ni uwanja wa ndege, uwanja ambao unapokea wageni mbalimbali, wageni wanaotoka ndani ya nchi na wageni ambao wametoka nje ya nchi wakapitia viwanja vya ndege vikubwa kama Dar es Salaam pamoja na KIA, lakini wakaweza kuruka tena kuja kwenye uwanja wetu wa Songea kwa ajili ya shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo tulikwisha elekeza na tumekuja kukagua na tumejiridhisha kabisa kwamba wahudumu wote walioko hapa wamechukua hatua stahiki. Wamevaa mavazi yale ambayo yanawakinga, lakini pia wameweka vitakasa mikono katika geti la kuingilia, geti la kutokea. Lakini hata ukiingia huko ndani unaweza kuona watu ambao wanatoa huduma wamevaa vifaa kwa ajili ya kujikinga. Kwa hiyo tumeridhika kabisa kwamba hatua ambazo zimechukuliwa hapa ni hatua ambazo zinaweza kusaidia kuzuia kuingia kwa virusi vya ugonjwa wa korona kupitia watu wanaoingia au kutoka kupitia uwanja wetu wa ndege wa Songea. Kwa hiyo tunaendelea na tumekwisha fanya pia ukaguzi kwenye baadhi ya maeneo na vituo vyetu vya kutolea huduma za afya vimetenga maeneo kwa ajili ya watu ambao wanaweza kuhisiwa kuwa na shida hiyo. Lakini la mwisho kabisa niwaambie wananchi wa Songea na wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwamba tuko salama, wasiogope, waondoe hofu. Tunafanya hivi kujikinga kwa sababu ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya hewa. Lakini mpaka sasa hivi tuko salama, hakuna mgonjwa yeyote ambaye amepatikana katika mkoa wetu.
Kiwanja cha ndege cha Songea tumejiandaa vyema, wanavaa mouth mask, wanavaa apron kwa ajili ya kujikinga na kuambukizwa ugonjwa. Vile vile tumeweka katika maeneo tofauti tofauti ya kiwanja, tumeweka sanitizers. Maana yake kila abiria anapokuja kiwanjani na stafu wanakuwa wananawa, na vile vile abiria anapokuwa ameshuka na ndege kabla hajaenda nyumbani kwake ananawa. Vile vile tumetenga eneo kwa ajili ya kuisolate mtu akigundulika ana dalili za huo ugonjwa, tunamweka kwa muda tukisubiria hatua zingine za kumpeleka hospitali zikifanyika.
Cha kwanza tunachoangalia mgeni anapotua hapa kwenye ndege, kwanza kabisa ametokea nchi gani? Hicho ndio cha kwanza. Kama ametokea nchi ambayo ina maambukizi ya virusi hivi vya korona, lazima tuwe naye karibu kumdadisi. Na pia tukiwa na mashaka tunawasiliana na wenzetu wa Dar es Salaam kwamba huko Dar es Salaam mmemfanyia check up ya namna gani, ili kujihakikishia usalama wa huyu mtu tunayempokea. Lakini pia huwa tunaangalia, je, ana mafua, anakohoa, na kumuuliza pia maswali kama kichwa kinamuuma, anajisikia uchovu na kadhalika. Lakini pia tunatazamia hivi karibuni tumeshaagiza hizi skana kwa ajili ya kupima joto la mwili kwamba inaitwa thermal hand scanner.
Kimsingi nimeona katika viwanja kadha Tanzania wamejiandaa ukiwemo uwanja huu wa Ruvuma, kwamba nimekuta wameandaa maeneo ambayo watu wanaweza wakaosha mikono yao na pia wakasafisha mikono yao kabla ya kuendelea katika hatua nyingine za mapokezi. Kwa ni kitu kizuri kwamba wanajaribu kupambana na janga hili la ugonjwa wa korona.
Songea TV.